How are you? Kwa mara nyingine tena, let's talk about inflation. Tuongelee kuhusiana na vitu kupanda, nasema ni upandaji vitu thamani au upandaji thamani wa vitu au upandaji vitu bei. Okay, hii ni topic ambayo huwa naipenda mara nyingi sana kuizungumzia. Why? Kwa sababu inaonyesha uhalisia wa vitu. Napenda kuwaelewesha watu wengi sana jinsi hivi vitu vinaofanya kazi. Kuna elimu, mara nyingi kuna elimu nyingi sana, lakini kubwa mbili ambazo huwa hatufundishwi kabisa tukiwa mashuleni. Ya kwanza ni mambo ya kuhusiana na mambo ya mapenzi. Ya pili kuhusiana na mambo ya pesa. Sasa bora hata mapenzi kidogo unaweza kukutana nayo huko ya kuweza kukuelimisha elimisha, lakini kuhusiana na pesa ni kitu kigumu sana kuweza kueleweshwa na mtu wote. Kwa hiyo unaweza kukuta watu mpaka wanafikia umri wa kufikia utu uzima, mpaka watu wanaelekea uzeeni, watu wengine mpaka wanastaafu, unakuta hivi vitu vingi sana hawavijui. Why? Sababu kubwa ni nani? Ni kwa sababu vingi havifundishwi mashuleni. Shule kama shule haiwezi ikakufundisha wewe hivi vitu. Kwa hiyo watu wengi wanajikuta wanajifunza kutokana na uzoefu, experience, au kutokana labda na mtu, kuna mtu ambaye alikuwa anafuatilia baadhi ya vitu akaja akamuelewesha, bwana kuna hiki na hiki na hiki, au kwa bahati mbaya tu akakutana na hizo fursa zikaja zikamgonga. Kwa hiyo katika elimu hizi, na watu wengi sana huwa wanazichukulia poa. Yaani mtu unaweza kumuelewesha afu anachukulia poa, yaani bwana hivi na hivi, sijui sisi tumeshafanya sijui biashara hizi na hizi. That's stupid. Elimu siku zote wanasema haina mwisho, na maana yake halisi ni kwamba inawezekana wewe ukahisi unajua kitu fulani, lakini kuna watu ambao walishafanya hiko kitu wanajua zaidi kuliko wewe na wana experience kubwa kuliko wewe. Maana yake sasa kuna baadhi ya vitu wewe unaweza kuviona leo hii ndio unavigundua, wao walishavifanya muda mrefu sana, na ukija kwenye matokeo na matokeo ya hiko kitu ukija kulinganisha na matokeo yake na ukija kulinganisha na vile wewe ulivyoanza kufanya mwanzoni, utakuta mwisho wa siku matokeo yake yanakuwa madogo tofauti na vile ambavyo ulitarajia. Okay? It's fine. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa inflation ambacho hapo nimekiweka. Inflation wanasema ni kwa Kiswahili fasaha wanaita mbona neno lake zuri linanitoka. Lakini kwa neno lingine wanaita upandaji mfumuko wa bei ndio neno fasaha. Lakini kwa ili uweze kuelewa vizuri zaidi tunaweza kusema upandaji vitu thamani au upandaji vitu bei. Kwa mfano, tulia mfano mwaka jana ulikuwa unaweza ukawa unaweza kununua labda embe moja kwa shilingi 100. Mwaka huu embe hiyo moja hauwezi kununua kwa shilingi 100 tena, kununua kwa shilingi 200 tasi. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba ile yako wewe, kwa mfano kama ulikuwa na shilingi 1000 mwaka jana ulikuwa una uwezo wa kununua embe 10, lakini mwaka huu una uwezo wa kununua embe 5. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinawapiga watu wengi sana ni hiki kitu. Nahitaji uvumilivu kidogo, nahitaji elimu ambayo sio ya juu sana, ni elimu ya kawaida tu, ili kuweza kujua kwamba inflation is real, ongezeko la thamani ni kubwa. Mwaka 2021 kwa Marekani ilikuwa ni asilimia 6.2 ambayo ndio almost kwenye 6 nukta something. Russia ilikuwa asilimia 10 pamoja na nchi nyingine nyingine nyingi. Hizo zilipanda sababu kubwa, kwa mfano kama Marekani, wao walikuwa wanatoa zile wanazihitaji hizi zile hela ambazo wanapewa watu kwa ajili ya COVID relief. Yeah, yes, wanaita COVID relief fund. Zilikuwa zinatolewa zile. Kwa zile Ndio ziliwasababisha, kwa sababu waliprint hela nyingi sana kuwapa watu kwa ajili ya kunini. Kwa hiyo hela ikiwa nyingi kwenye soko, soko linavyofanya ni very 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 easy, lina react kwa kupandisha vitu bei. Inavyokuwa ipo hivyo, yani automatic. Inflation rate ilishawagonga sana Russia. Ilishawagonga Wajerumani miaka 1940 huko, 40 60. Walifanya wao ujinga, waliprint hela nyingi. Kingine unaweza kuja kugundua kwa mfano kwa Zimbabwe ilishawapiga, wana print pesa nyingi kwa ajili ya wananchi. Ukisha print hela nyingi tu, kinachofanya soko lina react. Lina react vipi? Maana yake pesa ikiwa nyingi, kila mtu akiwa nayo, uwezekano wa wewe kununua kitu kwa hiyo hela unakuwa mdogo. Kwa hiyo lazima thamani ya vitu ipande inapokuwa. Okay. Kwa hiyo kwa miaka mingi sana inflation rate ilikuwa inacheza kwenye 3%, kuna nchi zingine hadi 2.6%. Majiniazi wengi sasa ambao, yani majiniazi ambao wanajiona wao wana akili kubwa, walichokuwa wanakifanya walikuwa wanaenda hela zao wanazificha labda aidha kwenye mabenki au sehemu nyingine yoyote, hela mchagoni au wanaziweka ndani. Kwa kuna kitu kinaitwa hedge, kuhedge. Kuhedge ni kama kuongeza thamani ya pesa zako. Hiko kitu walikuwa wakifanya. Kinachotokea ukienda kuweka hela benki, very easy. Simaanishi sehemu ile ambayo unafanyia hela biashara. Na maisha pesa labda unaiweka kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye, unaiweka kwa mwaka mzima, miaka miwili, miaka mingapi. Kinachotokea ni very easy. Benki wanakuambia wanakupa riba. Riba benki mara nyingi inakuwa 0.01%. Yes. Kwa kinachotokea raha sana. Yaani wewe maana yake hata kuipiga asilimia tatu nukta, hata mbili tuchukue kwa mfano ya inflation rate ya mwaka jana, mwaka 2021 kwa Tanzania ilikuwa kama 3.2 mpaka 5 nacheza. Maana yake hiyo wewe hata kuipiga uipige. Maana yake wewe umepewa asilimia 0.01. Hata kama umepewa asilimia 0.1 na benki, bado upo chini kinoma. Kwa hiyo pesa yako itaendelea kushuka thamani, whether you like it or not. That's it. Ipo hivyo yani. Na hiyo inaenda sehemu zote. Sehemu nyingi sana huwa inaenda. Haina shida. All in all, unachotakiwa kujua ndo hiko. Na kikubwa zaidi ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweza kujielimisha, kupata elimu ambayo itakuwezesha wewe uelewe kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili mradi mambo yaweze kukaa vizuri, ili mradi vitu viweze kwenda kukaa sawa. Kwa kwenye elimu hii mara nyingi ndio watu tunapenda kutoa, kuelewesha watu the other stuff. Kwa hiyo mambo mengine yanaweza kukaa vizuri kwa kuwa umeshapata elimu. How do you do that? Sikiliza, tufuatilia YouTube channel kama hivi tunavyotoa haya mambo yetu, tunavyotoa hizi content za kila baada ya muda fulani. Utaona unakuja unabadilika, ukishabadilika uwezo wako kuweza kufikiria na kuweza kung'amua mambo unaongezeka. Baadaye unajua sehemu gani ambayo vitu ni. Kingine, kwa nataka niongeze kingine. Kuna watu wengi sana unaweza kuambia labda bwana weka hela sehemu hii nakupa asilimia hii, mtu akwambia oh bwana hiyo asilimia ndogo. That's fine. Sehemu gani ambayo unahisi wewe ina asilimia kubwa? Unaenda kwa Mr. Kuku. Toa asilimia 10 kwa mwezi. Be very careful. Have a nice day.
Tada, tada. Oh, tada ma. Tada. Tada ma. How much? How much?